Tunajua kufa kumeumbwa na Mungu na kila kifo kina sababu yake, lakini pale tunapoweza kupunguza, kama tumepunguza kutoka 800 mpaka 400, tunaweza kwenda na idadi hii chini zaidi. Naomba sana tujitahidini. Wakati huo huo, na sisi serikali tunaongeza jitihada, tunaongeza jitihada katika kuhakikisha kwamba tunafanya tunavyoweza kujenga wodi nyingi za wazazi zikiwa na huduma kamili, operating theaters na huduma nyingine za watoto njiti na huduma nyingine. Tunajitahidi kulivalia njuga hilo. Mimi kama mama najitahidi nipekue kila ninapoweza nilivalie njuga hilo, na katika kufanya hivyo najua wamama wengi wanajifungua katika vituo vya afya. Kwa maana hiyo, sasa hivi napigia mbio kupata operating theaters 100, 100 ambazo tukikubaliana na watakaokubali kutupa, nyinyi wenyewe kama wataalamu mtakaa mchague what are the priority areas, wapi zijengwe, wapi kuna vifo vingi, wapi hakuna huduma hiyo karibu, zikajengwe ili tunusuru maisha ya mama, lakini pia maisha ya watoto wetu. Lakini katika hilo pia kuna swala la madawa ya kina mama wakati wa uzazi. Wakati sisi tunafanya hiyo kazi, na hili nimelifanyia utafiti siku mbili hizi, ilikuwa baada ya kuzaa mtoto wako muda mfupi unachoma sindano kuzuia kumwaga damu kwa wingi, lakini sasa hivi nimeingia hospitali mbili tatu na kupeleleza kama kweli hilo linafanyika. Halifanyiki, na pale linapofanyika, aidha huyu ni nani au katoa nini. Naomba sana ndugu zangu, kama hizo dawa hazipo, tuambieni hazipo kwa kiasi gani, tuhangaike tuzitafute, lakini hiyo ni njia moja ya kusave maisha ya mama anapojifungua. Anapomwaga damu nyingi bila kisaidizi, unamfungulia tu kaburi lake, lakini kukiwa na kisaidizi cha kumzuia asimwage damu nyingi, una save maisha yake. Kwa hiyo pale kwenye kasoro, tuambieni kasoro ni ipi exactly, ili tuhangaike tusave maisha ya kina mama wanaofanya kazi ya utukufu kabisa ya kuleta watu katika dunia hii. Lakini pamoja na hilo, tunajitahidi pia katika kusema watoto wetu kuhakikisha kwamba chanjo haziadimiki. Hata pale tunapokosana lugha na wanaotusaidia chanjo, na wakisema kwamba kwa maana hii kama hatukubaliani chanjo tunazitoa hatutoe, sisi wenyewe tuwe tayari kutoa chanjo. Tunajipanga kwa hilo, pamoja na uchache wa rasilimali fedha tulionao, lakini tunajipanga kwa hilo, chanjo kwa watoto wetu, kwa sababu mtoto wetu ni muhimu sana. Kama serikali kuwekeza katika siku 1000 za mwanzo, kutoka siku mtoto anazaliwa mpaka atimize siku 1000, pale ni muhimu sana kuwekeza kwa watoto wetu. Na hili sio serikali peke yake, hata nyinyi wazazi ni muhimu sana kuwekeza katika siku hizo, kuhakikisha mtoto wako katika siku hizo anakuwa vizuri, anapata huduma zinazotakiwa za matibabu, za lishe na matunzo mengine. Kwa sisi serikali tunajitahidi kuhakikisha chanjo hazituadimiki. Tutapekua huku na huku, lakini tuhakikishe chanjo za watoto wetu hazituadimiki. Kwa hiyo wakati serikali tunafanya jitihada kwa uchache wetu wa rasilimali, na waomba nanyi ndugu zangu mtumie akili zenu zote, maarifa yenu yote, elimu yenu yote mlionayo kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kasi zaidi vifo vya kina mama, lakini pia pale tulipofika vya watoto panaridhisha, lakini tuseme tumefikia hapo, kwa hiyo tujiache, tuendelee na jitihada ambazo mlikuwa mnazifanya mpaka tumefikia hapo kupunguza. Sambamba na hilo, kuna mambo mengi ambayo lazima tuyatizame. Mapambano dhidi ya ukimwi, kwengine huku nako pia kuna changamoto, lakini kinachotakiwa ni elimu zaidi kutoka kwenu pamoja na wadau mnaoshirikiana nao.
Naomba muongeze jitihada katika eneo hili, na upande wetu serikali tutaongeza jitihada kuona vile vinavyotakiwa kuwapa nguvu nyinyi kuendelea na hayo vinakuwepo. Tunajua changamoto inayotukabili huko mbele, kama nilivyosema kwenye chanjo na hapa kwenye eneo la ukimwi pia. Ni eneo nyeti ambalo mtu akikubania utarudi kubaliana na yake, kwa sababu hutastahimili kuona Watanzania wanapukutika. Utasema basi bwana, nimekubali, nipe dawa na hilo nalotaka litafanya. Kwa hiyo na sisi serikali tutajitahidi kabla kuboda tuwe tumejiweza wenyewe kidogo.